Hatimaye wadaiwa kumuua mama yao kisa mali. Bibi mwenye umri wa miaka 80 Fatuma Kimbawala, mkazi wa mtaa wa Magongo, halmashauri ya mji wa Makambako, Njombe, ameuawa kwa kunyongwa kisa mali, huku watoto wake wanne wakikamatwa kwa kuhusishwa na tukio hilo. RPC wa Njombe Hamis Issa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, huku akiwataka wananchi mkoani Njombe kutumia vyombo mbalimbali vilivyo sahihi ili kupata ufafanuzi juu wa mgawanyo wa mali. Watoto wa huyu mama tumewakamata baada ya kuhusishwa na tukio la huyu mama. Bado kuna maswali mengi yanaulizwa kugombania mali za urithi kwenye jamii mkoani Njombe. Tunaomba wananchi, kama kuna mali inagombewa, kuna vyombo ambavyo vinaweza kutatua matatizo haya. Ni taarifa kutoka Njombe. Bibi mwenye umri wa miaka 80 Fatuma Kimbawala, mkazi wa mtaa Magongo, halmashauri ya mji wa Makambako mkoani Njombe, ameuawa kwa kunyongwa kisa mali, huku watoto wake wanne wakikamatwa kwa kuhusishwa na tukio hilo. Na mkuu wa mkoa wa Iringa Halima Dendego amewataka wafanyabiashara wadogo waliovamia eneo la ndani la makaburi ya Mandege ili kujenga vibanda vya biashara kuondoa mara moja, kwani ni kinyume na maadili ya kuiagiza manispaa ya Iringa kujenga ukuta mara moja kuzunguka makaburi hayo. RC Halima Dendego amesema hayo kwenye kikao cha kamati ya ushauri wa mkoa wa Iringa kilichofanyika, ambapo amesema mchakato huo hauhitaji siasa, huku akiahidi kuwaondoa wote waliovamia eneo hilo la ndani ya makaburi. Vijana wetu wameamua kuvamia makaburi, ile hali imekatishwa na inasikitisha sana. Jambo hili tuache siasa, haihitaji siasa, tukemee ujinga na namna hiyo. Na atakayeona ni halali vijana wale wakae pale juu ya makaburi, huyo atakuwa adui yangu namba moja. Lile ni eneo takatifu, wenzetu wamepumzika na sisi tutaenda kupumzika pale. Watu wanapiga makofi kuona vijana wale wamejenga kwenye makaburi. Sio sawa, ni kinyume cha mila na desturi zetu. Hatutokubali jambo la kipuuzi kama lile. Siasa hizi zisifanye tupoteze utu wetu mbele ya Mungu, adhabu yake ni kali sana. Ikumbuke Machi 10 mwaka 2023 ilikuwa siku ya mwisho ya wamachinga kupanga vitu nje katika mji wa Iringa, na vibanda vyao vilibomolewa na kuambiwa wahame soko la Mandege. Hata hivyo, baada ya wamachinga wamesema kutokana na udogo wa soko la Mandege wamelazimika kulima eneo la makaburi na kujenga vibanda vyao. Ni taarifa kutoka huko Iringa. Mkuu wa mkoa wa Iringa Halima Dendego amewataka wafanyabiashara wadogo waliovamia eneo la ndani ya makaburi ya Mandege ili kujenga vibanda vya biashara kuondoka mara moja, kwani ni kinyume cha maadili, na kuagiza manispaa ya Iringa kujenga ukuta mara moja kuzunguka makaburi hayo. Hatimaye Erling Haaland ameandikisha upya historia kwa kufunga mabao 5 katika ligi ya mabingwa barani Ulaya, huku Manchester City wakiwafagia na kuwaweka kando RB Leipzig kutoka nchini Ujerumani ili kufika robo finali katika fainali ya UEFA Champions League. Haaland anakuwa ndiye mchezaji mwenye kasi zaidi na mwenye umri mdogo kufikia magoli 20 katika shindano hilo la UEFA Champions League. Pia ni mchezaji mwenye umri mdogo zaidi kufunga mara 5 katika mechi moja ya Champions League, akijiunga na mchezaji nyota wa Argentina Lionel Messi na mshambuliaji wa Brazil Luiz Adriano katika wachezaji pekee waliofanikiwa kufanya hivyo. Haaland mwenye umri wa miaka 22 amekwishafunga mabao 39 tayari katika msimu huu katika mashindano yote, akiwa ndiye mchezaji pekee wa Manchester City kufikia idadi hiyo mabao katika msimu mmoja. Taarifa kutoka huko nchini Uingereza, Erling Haaland ameandikisha upya historia kwa kufunga mabao mara 5 huku Manchester City wakiwafagia na kuwaweka kando RB Leipzig kutoka nchini Ujerumani ili kufikia robo finali katika Champions League ya UEFA huko barani Ulaya.